Asante Mungu wetu kwa ajili umekuwa pamoja nasi tangia ibada ya kwanza na hadi wakati huu wa ibada ya pili. Tunaomba Mungu wetu nene nasi, nena na mioyo yetu. Mungu wetu tuinue kutoka kiwango hiki hadi kiwango kingine. Nami nitakaobaki nimesimama mbele ya watu wako, naomba Mungu wetu uninenee kadri na mapenzi yako. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Amen. Kwa majina ni Jane Kamau Mwangi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nakiri ya kwamba ameniokoa na hata amenidumisha katika wema wake. Sijaishi kwa wokovu ambao niliokoka enzi zile, lakini ninaomba Mungu awe pamoja nami, akuwe msaada wangu, kwa sababu safari hii ni ngumu bila Yesu. Safari ĩno ĩkoragwo ĩ nditũ ũtoaine na Ngai, lakini ni huwa naomba Mungu aniwezeshe kuenda sehemu zile nyingine. Bwana asifiwe. Amen. Kabla sijaanza mahubiri ya siku ya leo, niko na sijui nikiamsha bongo kwa wanayouth. Wanayouth wetu wa Macedoni, tafadhali, tafadhali, tumetoka mbali. Kanisa letu, culture yetu ambayo ilikuwa imetukandamisha kwa muda mrefu. Wacha niwaambie, nilikuwa once upon a time nilikuwa mwanayouth. Na wakati nilikuwa mwanayouth, nilikuwa I was a leader. Nilikuwa kiongozi wa wanayouth. Na sasa wakati wa enzi zetu zile za kitambo, labda Elder Anderson ndiye anajua, Elder Kimwangu amezaliwa, tulikuwa kanisa yetu ilikuwa na ile drum kubwa, si mnakumbuka? Elder Anderson ndio lilikana. Kwa hivyo tulikuwa tunapiga hivi tu, hakuna usimame statue hivi, hakuna ku praise God, ni kufanya tu hivi, Hivi hivi. Lakini wakati mmoja nikachaguliwa kama mwana youth, na sasa nikawa chairlady wa parish katika youth kwetu, that is Kericho Parish. Nikawa mwana youth wa vijana, na tukasema aje na ofisi yangu, tutaishi mpaka lini hivi kama tumekandamishwa na culture ya kanisa yetu? Hakuna kuabudu Mungu, hakuna kunena na nini. Tukaanza reform ya kusema ya kwamba lazima tufanye nini? Lazima tuinuke, lazima tutoke enzi za baba zetu na ili tuingie yetu, ambao wakati huo kwao ilikuwa sawa kwa sababu hawakuwa na ufunuo zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Nikawa na regime ya kuongoza wana youth, na kwa sababu mimi ni mwana youth, mimi ndiye chairlady. Usisahau babangu alikuwa chairman wa kanisa katika kanisa letu. To make the matter worse, moderator wa presbytery alikuwa ndugu yake. Na sasa mimi nimechaguliwa katika parish chairlady, nikachaguliwa katika presbytery chairlady. Kwa hivyo sasa ni wazazi baina ya mtoto. Bwana asifiwe. Na babangu huyo mwingine ni wale wa PCEA damu. Hakuna kuomba na nini, hakuna kumwabudu Mungu, hakuna kuenda jangwani, uria mweo yuko final. Bwana asifiwe. Sasa wanayouth nikawauliza, na sasa hapa tuko na wazee wawili, hapa kuna babangu na ninamuogopa na nyinyi mnamuogopa, tutaanza aje? Tukasema hapana, tutakuwa tunaenda jangwani, tunajifunga kula na kunywa, ndio kwa sababu kanisa letu liwe na ile uabudu wetu ukue kwa another level. Tuache tu kukaa ile ya kusimama tu hivi. Tukaanza regime, nikaongoza he we he we, wacha tukutoe session, wacha tukaishwe chini. Tukaambiwa hakuna PCEA culture yetu, hakuna kuabudu hivyo. Mwacoka gũthioma gũkũ, mwacoka kuina mũrũgaga nje ni nje, mwende makanisa mengine. Hapo ndio na babangu ndio anaongoza. Babangu ndio anaongoza, hatukunyamaza, tukaendelea mpaka presbytery. Elburgon Presbytery. Tukapeleka injili huko presbytery, ndio tulikutana sasa na kinara mwenyewe. Huyo ni brother ya babangu. Hakuwa mchache. Wale wanamjua, najua wengi wanamjua. Hakuwa mchache. Akaniambia, wapo, wacha nikuambie. Sasa wewe unataka kujifanya wewe ndio uliokoka mbele ya wazazi wako. Sasa wewe unataka kutufunza Jinsi ya kufanya nini? Tukawa hakuna, hatuambiliki sisi, tunasukumwa huku na sisi tunaendelea kupiga magoti kung'ang'ana ili tukuwe na breakthrough. Bwana asifiwe. Tukapigana vita hadi wakati huu kanisa letu liko na uhuru wa kuabudu. Bwana asifiwe. Ikafika mahali tukaamua tumewapa uhuru wa kuabudu. Sasa mimi naona chairman wa hapa naitwa Moses. Wana youth, imagine, imagine kuna wakati utafika mimi hutaweza kuimba, na wakati wako haukutumia wakati wako vilivyo. Mimi nilitumia ujana wangu vilivyo, na ndio maana hata siku ya leo mimi niko hapa. Tunasema kwamba wana youth, tafadhali tuamuke tuinire Ngai. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Endelea tu kukaa hapa. Ng'aragu noguo ĩgũthiĩ ĩkĩnenehaga. Ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai noguo ĩgũthiĩ ĩkĩnenehaga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana youth, ni wakati wenu wa kuchangamka na kusema ya kwamba hatutakaa mahali pamoja, sisi tutainuka tumtukuze Bwana na nguvu hii yetu na wenyewe wito. Lakini wakati utafika kama mimi hutaweza, utakuwa unakaa chini kama wengine. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ingĩra nyina wa Moniki aine ndangĩina. Wa Moniki, Bwana asifiwe. Ingĩkwĩra ũkĩina ndũngĩina. Kwa hivyo tafadhali tumia wakati wako vizuri, mtukuze Bwana ili hata yeye akiwa mbinguni akiona utukufu ambao unampa, na yeye anakupa nguvu ya kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Sasa tunakuja katika kitabu chetu ambao tumesomewa vizuri, ni Luka Mtakatifu 8 kuanzia hapo 40 to 42 na kuendelea, kuanzia 40 to 48 hadi na 8 chapter 49 to 56. Hapa ni mahali tunaona Yesu alifanya kazi nyingi. Katika kitabu hichi cha Luka tunamuona Yesu akitembea, akiponya wale walikuwa na demons. Tunaona alifanya kazi nyingi hata kufufua watu. Ni wakati alikuwa na kazi mingi ya kufanya katika ulimwengu. Sijui wewe unafanya kazi gani? Sijui mimi nafanya kazi gani. Yesu alifanya kazi nyingi. Alifanya kazi akiwa mwalimu, akaifanya kazi mpaka watu wengi wakamjua huyu Yesu, wakamjua huyu Mungu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tunaenda tunapata ya kwamba hapo 40 ambapo wakati Yesu alikuwa akitembea na watu walikuwa wamemgoja, umati wa watu ulikuwa umemgoja. Kama vile tukisikia president wetu anakuja, watu huwa wanajitokesha kwa sababu wanajua labda kuna kitu kizuri kitatoka. Kwa hivyo watu walitoka wakati walisikia Yesu anapita, wakajitokeza kwa wingi, wakajitokeza kwa wingi, wakaenda. Na kukawa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jaira. Jaira mtoto wake alikuwa mgonjwa msichana. Yeye alikuwa anakimbia. Imagine mtu kama evangelist akakimbia, akapata Yesu, akajiangusha chini. Alikuwa tu na neno moja ya kuambia Yesu ya kwamba waende na yeye ili aombe mtoto wake, mtoto wake asife. Na kwa hivyo wakati alikwenda akimwambia Yesu, akamkimbia akimwambia na akamwambia twende. On their way, wakienda, wakati walikuwa wanatembea safarini, kukawa na mama mmoja ambaye alikuwa akibleed, alikuwa akitokwa na damu for 12 years. Unajua ugonjwa wa kutokwa damu ni ugonjwa wa maibu mama, ni thoni, ugonjwa ambao ni wa aibu, kwa sababu huwezi simama, huwezi fanya nini, wewe ni kujichafua tu. Na wacheni niwaambieni, wakati wewe uko katika hali ya ugumu, inakuwa aibu sana. One thing, hautaitwa Mama Joyce ama Jane, mimi vile mnanijua Jane, nitaitanishwa na shida ambazo ninazipitia. Mũngĩona Jane, ona ndarĩ nguo. Ũngĩona Jane, ahana, unaitanishwa na hiyo shida ambayo uko nayo. Kwa hivyo hatukupewa lady name of the lady. Kwa hivyo alikuwa anaitwa mama aliyekuwa akitoka damu. Huyu mama yeye alikuwa mimi ndiye niko na shida.
Sijui wewe ukiwa na shida huwa unaenda ukijitangaza vile uko na shida. Yeye ajijue ya kwamba niĩ nĩ niĩ ndĩ na thĩna, niĩ nĩ niĩ mũrwaru, niĩ nĩ niĩ Jane ndĩ na thĩna wakwa, niĩ nĩ niĩ Jane njũĩ ndirĩhĩte rent, niĩ nĩ niĩ Jane njũĩ ciana ciakwa itirĩhĩirwo school fees. Kwa hivyo ule mama akajua kwamba mimi ndimi ninanyesha, mimi ndimi mgonjwa. Hakutaka kujua yeye katikati ya wale watu wa umati, akiwa na aibu zake, akiwa amesononeka kwa jinsi alivyo, akajikakamua kwa nguvu, akaenda akashika zile vazi ya Yesu. Bwana asifiwe. Ni makini ũhutĩtie nguo ya Ruto. Imagine we jiweke tu ati ũgiginyanĩte kũgiginyana na andũ aya hinge matũndika mai. Wewe umegiginyana hivyo yote ati umeguza vazi ya president. Ule mama aligiginyana katikati, akajibu, akaenda katikati ya wamama na ile unyonge wake, kwa sababu for 12 years kama unanyesha, huyo mama hakuwa amebaki kitu. Praise the living God. Imagine ushaipata mtu wa kansa ambaye amegonjeka miezi 3, hata si mingi, unaona vile anakuwa amedhoofika. Mimi kwangu ninaona ya kwamba ile kutokwa na damu kulikuwa ni kansa. Kwa hivyo alikuwa na ile unyonge wake, lakini yeye alijua kwamba mimi ndiye niko na shida, niye ndiye fata hiyo ndio. Kwa hivyo hakujali watu watasema nini, hakujali unyonge wake. Yeye alienda na akaiguza ile vazi ya Yesu. Wakati akiiguza mara moja tu damu ikazima. Bwana asifiwe. Okuhutia gĩcũrĩ kĩa Yesu, akati akuuza tu vazi la Yesu, mambo yake yakawa ni mwisho. Kura gwake gũgĩkinya nĩ mũthia. Sijui sisi tunaguzaga vazi ya Yesu kwa njia gani? Si lazima uinyane uende utafute Yesu uuguze zile vazi. Vazi ya Yesu unaweza iguza kwa kufanyia Mungu kazi. Vazi la Yesu unaweza iguza kama wewe uko unahurumia wengine. Kama wewe uko na mali, msaidie yule hana. Hiyo ni vazi ya Yesu kuguza. Akaiguza naye akapona. Yesu akasema, ni nani huyo ameniguza? Watu wote wakanyamaza. Akauliza, nani huyo ameniguza? Akaambiwa hapana. Yesu akamwambia, hapana, ni kwa sababu watu ni wengi ndio maana wanafinyana. Akasema hapana, kuna nguvu ambayo imenitoka na ndio maana kuna mtu ameniguza. Yule mama athire akĩinainaga, nĩamũkinyĩire akĩinainaga, nĩkũmenya atĩ hinya ũrĩa waumana na kũrĩ we Jesũ nĩguo wamũhonia. Hutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ nawe nĩũkũhona, ũngĩmwĩtĩkĩra o rĩu Jesũ no akũhe muoyo. Ati amũkinyĩire akĩinainaga, akamfikia akitetemeka. Akitetemeka kwa sababu ya nini? Alishindwa, nitaambiwa nini? Nitaambiwa nini? Mara moja mimi nimepona, na huku mwalimu anasema ni nani huyo ameniguza? Yeye hakusona, anasema ni mimi niliyekuguza. Bwana asifiwe. Hata sisi wakati tunapitia mambo magumu, hutagia ngoro yake, hutagia gĩcũrĩ kĩa Ngai. Ũngĩmũrutĩra wĩra, ũngĩmũrutĩra wĩra, ũngĩtĩkia Jesũ, wĩkĩre faith yaku ĩthiĩ na igũrũ. Mwathani agocwo. Kuinua imani yetu. Ule mama aliinua imani yetu. Na nilisahau kuambia kwamba mada ya leo ni about faith, ni about faith, ni about the power of the faith. Nguvu ya imani, nguvu ya imani. Kwa hivyo alikuwa kuna nguvu katika imani. Kwina hinya igũrũ rĩa wĩtĩkio. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati inafikaga mambo yanatusonga, mambo yananisonga. Ici nĩ ciana, huyu ni Bwana, hii sijui ni nini, inanisonga. Lakini ukiweka imani yako kwa Bwana, ukiweka tumaini lako tu kwa Bwana, Mungu anaweza, anaweza yote. Hakuna jambo gumu. Hata kama ni kwenu hamuelewani na sister yako wala brother yako ama mzazi wako, ukiweka imani na tumaini kwa Bwana, hayo yote yatapita. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Ule mwanamke akajua kwamba hakuna kitu ambayo iko na nguvu ila niiguse vazi ya Yesu. Sijui wewe unaguzaga vazi ya Yesu kwa njia gani? Shida ni tunakuwa na imani hapa. Tunakuwa na imani hapa. Mnakuta wale vijana walikuwa wakivua samaki, wanaulizwa na Yesu, mmevua nyavu zenu? Wakasema, hey, kwa sababu imani yao ilikuwa hapa. Walisema, Bwana mkubwa, tumekaa usiku kutwa hatupati chochote, lakini kwa neno lako tutavua nyavu. Bwana asifiwe. Kwa neno moja tu sisi tutapata ushindi. Kwa neno moja tu watoto wangu watasoma. Kwa neno moja tu no ngegwatĩra mũtumia. Kwa neno moja tu no ngegwatĩra mũthuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani yetu ndiyo inafanya tutoke from one glory to another. No ũngĩikara hau uhesabu tu mashida tu, mashida tu. Unajua wakati uko kwa magumu, wakati tunapitia magumu, is very difficult kuambia huyo mtu ya kwamba have faith. Ni ngumu sana kwa sababu anashindwa, unaniambia nini? What are you telling me? Yeye anajua vile ninapitia. Imagine ukute mtu ambaye ako na mtu wao amekufa, umwambie have faith. Have faith. Atashindwa, wewe unamwambia nini? Wale ambao tumepitia kwa hiyo jambo tunajua. Atashindwa unamwambia nini? Lakini wacha niwaambie, faith inafanya kwamba unaweza move a mountain through faith. Bwana asifiwe. Unaweza barikiwa kwa sababu ya faith yako. Kwa sababu ya faith, ukiamini Mungu ya kwamba lile ambayo kazi ambayo Mungu amenipea, kazi ambayo ni biashara yangu inadidimia, weka faith ya kwamba Mungu atainua, kwa sababu Mungu ako na uwezo ya urejesho katika jina la Yesu. Praise the living God. Hata kama atumia arĩa tũhikĩte, ona kũngĩkorwo mũciĩma ndogo nĩ ĩnũngire biũ, nĩ ĩtogire. Have faith, have courage in Jesus, kwa sababu kuna matumaini ukiwa na faith. Lakini usionage mwisho. Unajua sisi tunaonaga mwisho wakati Mungu wetu anaona mwanzo wetu. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ushaipata kama mimi. Unajua mimi nishaiona mwisho. Sikuwa naona mwanzo, nilikuwa naona mwisho. Ndona hĩndĩ yakinyĩte kuona mũthiro. Sijui sisi tunakuwa aje. Kama wewe unakuwa aje katika biashara. Biashara hii ikianguka, tiga gũikara o hau, ũkĩra wethe biashara ĩngĩ. Na Mungu huwa anaenda pamoja na wewe. Lakini ukikaa hapo kazi ni nani, una complain, una complain, ambia Mungu, Mungu sita complain kwa sababu jana ulikuwa umenipea, leo nimekosa, lakini kesho najua Mungu umeandaa mambo makubwa juu ya maisha yangu. Hata kama ni watoto wetu wametutoroka na wamekimbilia kwa maovu, sema ya kwamba Mungu ni wewe ulinipea huyu mtoto, jana alikuwa mzuri, leo Mungu wetu ako hivi, kesho najua Mungu unaandaa mambo mema juu ya mtoto wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati huo Yesu wakati alikuwa akiponya ule mama, wakati alikuwa anamponya, amwĩrire thiĩ na ũhoro, Mwathani agocwo, enda kwa amani, go with peace. No umenye ni gwĩtĩkia gwaku. Bwana asifiwe. Hata mimi naweza waambia thiĩ na ũhoro, no nĩ gwĩtĩkia gwaku gũgũtũma mathĩna maku mathire. Nĩ thiĩ na ũhoro, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku nĩkĩo famĩlĩ yaku ĩkũrũgama. Bwana asifiwe. Wakati huo huo, katika hapo chini tunaona ya kwamba wakati Yesu alikuwa anamwambia thiĩ na ũhoro, kukawa na mtu mwingine a message akakimbia. Hujaiona mtu mwenye ametumwa vile anakimbia? Unajua vile inakuwa enjoy. Akakimbia. Akaenda akaambia huyu Jairus, akamwambia wewe wachana na mwalimu. Tigana na mwalimu. Wachana na mwalimu. Akamwambia wachana na mwalimu kwa sababu ya nini? Mtoto wako amekufa. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana wewe wĩraga mũndũ rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ ũmwĩraga atĩa? Ndiũĩ kana wewe watũmwo ũthiĩ ũgatwara message ĩhana atĩa. I don't know. I can't tell when unajua vile unapeleka. Ati wachana na mwalimu. Yeye hakujua ya kwamba huyu mwalimu ambaye anasema huyu Yesu ya kwamba yeye ndiye anaweza mambo yote. Yeye aliona ya kwamba yeye huyu mzazi, tumeambia mzazi ataenda afanye kitu. Hakuna kitu Jairus angefanya. Hakuna kitu angefanya, hakuna kitu angebadilisha kama si Yesu. Bwana asifiwe. Akamwambia wachana na yeye. Naye Yesu kwa sababu yeye alisikia Ni salama. Bwana asifiwe. Ni salama moyoni mwetu. Tukiishi katika wema wa Mungu, ni salama maishani mwetu. Ukiwa na tatizo, ni salama katika maisha yako. Wakatoka hapo na wakaenda. Wakiwa kwa safari wakaenda, wakafika kule. Walikuta watu wanamona, walikuta watu wakilia. Lakini Yesu alijua ya kwamba mimi niko na select, nitaselect watu ambao nitaenda na wao pale kufufua yule msichana. Sijui wewe unachagua kina nani wawe marafiki zako mahali unaenda. Sijui mimi natafutaga marafiki wa gani? Watch out. Ni marafiki wa gani ambao unaenda na wao? Kwa sababu ikiwa Yesu mwenyewe alijua kwamba kuna mahasidi, na ndio maana hakuchukua kila mtu. Alichukua 3 disciples na akachukua mama ya mtoto na akachukua baba ya mtoto, kwa sababu hangewacha wazazi wa yule mtoto. Ndio ithuĩ tũkururanagia andũ aigana. Tũkururanagia andũ aigana hata ukienda kwa mtu, kwa jirani yako ambaye yuko na shida. Usibebe kila mtu, ndũgakue mũngĩkĩ wale. Usibebe kwa sababu kule ndani kuna wale ambao watakuja kutoa siri ya ile boma waliona. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ wewe ũkuaga ũ, ndiũĩ wewe ũcagũraga arata aku. Sijui tunachaguanaga aje. Ikiwa Yesu mwenyewe aliona ya kwamba mimi sitabeba umati huu wa watu, kwa hivyo aliselect akajua hawa ambao nitaenda nao, hawa wataenda kutoa siri, hawa wataenda kupeleka pang'ang'a. Kwa hivyo aliwabeba akaenda na wao pale. Na wakati alipata wale wakimwona hapo, aliwaambia tokeni na muende. Yesu mtoto ni kulala tu amelala. Wakati alisema amelala, imagine mũndũ ũkuĩte ũkiuga nĩ gũkoma akomete. Are you normal? Kwa hivyo walicheka Yesu, wakamcheka. Wakati wewe uko katika hali ya ugumu, hata uambie mtu kesho kuna kitu, huwa anacheka. Unaona wewe mjinga. Ukijita unaona uroga hata niko na roshi. Uko na shida kiasi gani na unasema bado kesho kuko. Bado kesho kuko. Kwa hivyo watu walicheka Yesu wakaona hasemi vile kunastahili. Walikuwa wanaongoja aseme ya kwamba ni madini. Walikuwa wanataka waone ya kwamba akisema mtoto azikwe, lakini aliwaambia ni kulala tu amelala. Bwana asifiwe. Hata wewe katika hali ambayo unapitia ni kulala tu, zimelala siku ya leo. Kesho kuna tumaini. Bwana asifiwe. Kuna ufufuo katika biashara yako. Kuna ufufuo katika hali yako ya maisha. Kuna ufufuo katika financial problem. Kuna breakthrough. Ni kulala tu imelala siku ya leo, lakini kesho itaamka kwa sababu Mungu anashughulika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ule kijana akachukua ule kijana, akamuinua yule msichana, akamuinua na akihona. Mwathani agocwo. Onawe biashara yaku nĩ ĩkũrũgama tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Onawe ciana ciaku ikũremeire no cirĩtuĩka andũ nĩ tondũ Ngai arĩ kuo. Ona angĩkorwo mwana waku anyuire akĩnyua mũhu, atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya ũriuga ngemi nĩ tondũ nĩ ariuma na njĩra. Mwathani agocwo. Ona korwo nĩ athuri aitũ ũrĩa moraga no mariuma na thome na no tũkagĩa na ihinda rĩa kuga ngemi. Mwathani agocwo. No gũkoma tu maũndũ makomete matikuĩte nĩ tondũ Jesu nĩ aroka kũmariũkia. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ Jesu nĩ aroka kũriũkia maũndũ marĩa mothe mahinganĩte gwaku, maũndũ marĩa ũrona nĩ mathiru, maũndũ marĩa ũrona nĩ magũkũ. Mwathani ndingĩhota. Mwathani Jesu nĩ aroka kũmariũkia nĩ tondũ bado ako katika kiti cha enzi. Yule Yesu ambaye alikuwa na ule mtoto wa Jairo, ule Yesu ambaye aliponya huyu mama alikuwa anatoka na damu miaka 12, ni yule Yesu wa leo, jana na hata milele. Praise the living God. Bwana asifiwe. Ni Mungu mwema. Tukae tu kadri na mapenzi yake. Wakati aliponya huyu mtoto alimwambia aje? Alisema aje? Hapo katika 40, katika 56, 55, 56, 50, tuachie 54. Akamshika mkono, akapaza sauti na kusema, kijana inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Bwana asifiwe. Wazazi wake wakastaajabu sana. Aciari ake nĩ magegire. Ti onawe nĩ ũkũgega. Ngai aroka gwĩka maũndũ ũgege. Mwathani agocwo. Mungu anakuja na urejesho. Alirejesha ule mtoto kuwa wafu akawa mzima. Hata sasa Yesu anakuja Asifiwe. Alafu akasema ati lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana asifiwe. Ti maũndũ mothe wĩkagĩrwo nĩ Ngai ũkahota gũthiĩ kuuga. Mwathani agocwo. Kuna yale ambayo unajibakishia, unajua ni mimi tu na Mungu. Najua niĩ nĩnjũĩ harĩa twacemanirie na Ngai akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Ti maũndũ mothe, si mambo yote tunatoka tukienda tukisema yale Mungu amekutendea. Kuna yale ambayo unastahili kuficha kwa sababu huwezi jua unaambia adui. Bwana asifiwe. Huwezi jua unaambia nani. Huwezi nijua mimi je, unaniambia niseme nini? Lakini aliwaambia mwĩthiĩre na mũtikae kuuga. Mwathani agocwo. Rekei tũgĩe na gathithũ gaitũ ka ngoro ga kwĩhithagĩra maũndũ marĩa mega Ngai atwĩkĩire. Ũkamenya nĩ ma niĩ nĩndĩrekeirwo nĩ Ngai. Niĩ ũkamenya atĩ nĩ ma Ngai nĩaratwaranire na niĩ, no gatuĩka kamũthithũ ka ngoro yaku. Bwana asifiwe. Na ndio maana akamwambia usiseme kile kilichotukia. Bwana asifiwe. Arĩa mamenyire no acio mathiĩte na Jesu. Ona ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ, hatutaweza bila Mungu, hatutaweza sisi bila kibali cha Mungu, hatutaweza kujiongoza kama si Roho wa Mungu. Saa zingine tutashindwa, lakini tukiweka imani yetu juu sana, Mungu anakuja na anaitenda wema. Bwana asifiwe. Angĩkorwo he handũ ũrakuĩte ngoro, tarĩria ngoro yaku ũmĩre atĩrĩrĩ, atĩ wĩra wakwa nĩ ũkũriũka, atĩ ciana ciakwa nĩ ikũriũka, atĩ ngwatanĩro itũ na mũthuri wakwa nĩ ĩgũcoka. Bwana asifiwe. Ngwatanĩro ya maĩ ĩtarĩ na itherũ. Bwana asifiwe. Tusionage kushindwa kwetu. Wakati uko na difficulty, usionage mwisho wako, tigai kuonaga gũthira, onaga kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Kwa sababu wakati umesukumwa kona, hapo ndio Mungu anakuja. Na do you know what? Mungu anaweza tumia njia nyingi ya kukufikisha mahali anataka kukufikisha. Kwa hivyo atakusukuma katika kona, na wewe huko wewe umesukuma katika kona, uwe mtu wa kupishana na mtu wa kukosa kuwa na mtumaini, unakosa kufikia ile ahadi Bwana anataka kukupatia. Labda anakupitishia kwa hizo changa ambazo unapitia, nigetha agwĩke wega, nigetha akũrathime, no korwo aragerera akũhingĩte nginya kona-inĩ, nigetha ũnene wa Ngai woneke. Lakini wewe bado tu uko hapo umekwama, ukiona mwisho wako, nataka kukwambia ole wako, hũrana na ngoma, rũgama, rũgamia kĩĩrĩgĩrĩro, weka imani yako juu, naye Mungu atakuja kukutenda wema. Tigai kuonaga kũhotwo, tũtigwĩtĩkĩra kũhotwo, niĩ ndigwĩtĩkĩra kũhotwo. Ĩra ciana ciaku ciarĩrie, mwana waku angĩkorwo ndaraigua cukuru, tiga kũmuonagia atĩ nĩ ng'ombe, mwĩrage nĩ kũrĩ na rũciũ na Ngai nĩ egũka gwĩka wega. Bwana asifiwe. Amen. Yesu alifanya kazi nyingi ndani ya wakati alikuwa akihudumu. Atũhonirie, agĩtũruta ũkombo-inĩ, na nĩkĩo tũtũragia kĩĩrĩgĩrĩro. Tiga nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ, ithuĩ ndiũĩ tũngiugaga atĩa. Tiga nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa, niĩ ndiũĩ ingĩhana atĩa. Bwana asifiwe. Tiga nĩ kĩo, taririkana maũndũ marĩa ũgereire. Hebu tafakari yale ambayo umepita. Hebu tafakari yale ambayo umeona ukiwa duniani. Hebu tafakari tu, tafakari tu ujue. Eh? Na mũini wa rwĩmbo ũngĩina atĩrĩrĩ, tiga ndĩrĩgagĩrĩra gũkona Jehova bũrũri wa arĩa me muoyo, niĩ ndingĩtũragia kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ndanona. Ndingĩtũragia kĩrĩgĩrĩro, no tondũ nĩ ndĩrĩgagĩrĩra gũkona bũrũri wa arĩa me muoyo, nĩkĩo niĩ ndũragia kĩrĩgĩrĩro. Na nĩkĩo Jesu erire Kaini, augire atĩ wĩthiĩre na ũhoro, wĩthiĩre na ũhoro, no ũmenye gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Enda kwa amani, lakini ujue, lakini wakati umeambiwa, mtu akwambie lakini amekuwekea question, lakini lakini lakini. Kwa hivyo wengine no umenye, lakini ujue ni imani yako imefanya.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitoka hapa tutoke na imani ya kwamba kama ulikuwa umeona nyumba yako itafungwa, haitafungwa kwa sababu kuna urejesho. Maria makuĩte no mekũriũka, yale ambayo yamezikwa yataamuka, kile ambacho kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ ito no nginya gĩka rejuvenate. Mwathani agocwo. Reke wĩthiĩre na ũhoro na kiugo kĩa mũico ndauga wĩthiĩre na ũhoro. Go with peace. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.